Mpira wa miguu hauhitaji zaidi kuwa na CV kubwa kwenye makaratasi. Though ukiwa na CV kubwa kwenye makaratasi inaonyesha ni namna gani umekuwa msomi wa hiyo field. Changamoto kubwa ambayo mimi naiona ni kwamba CV yoyote nzuri ya mwalimu ni 90 minutes, dakika 90 ndio watu watakuconcede nini unachokipata ndani ya pitch, ndio ubora wako tutaupima hapo. Hatuupimi ubora wako kwa sababu una UEFA Pro License A ambao umesomea wapi, lakini unaweza kuwa na elimu nzuri. Changamoto ya huyu kocha, mimi namwangalia kocha tangu jana na tafakari na msoma huyu mwalimu, anaingia afu anatoka,
Anaingia alafu anatoka.
Yani anakuja hivi, namuona mwalimu huyu mpya wa Simba, namuona karibu hivi afu ananikimbia tena. Maana yangu ni kwamba na mashaka yangu haya sio uhalisia wa kile ambacho kitatokea. Kwa mashaka yangu haya yanabaki ni mimi, maoni yangu na ni mashaka yangu. Mashaka yangu yapo kama huyu kocha anaweza kuipeleka Simba panapohitajika.
Panapohitajika ambako ni wapi?
Si ndio huko kuchukua makombe? Wachukue makombe ndani, wafike nusu fainali. Sio kwamba hajawahi kufikisha timu nusu fainali. Primeiro de Agosto alifikisha nusu fainali. Wydad wamepambana pambana, Wydad kule mambo yakuwa mazuri pia. Kuna msimu ulikuwa mzuri, msimu uliofuata akakaa miezi 6 tu. Huko alikokuwa amekaa siku 22. Al Hilal kule napo alistruggle. Sasa unajua mimi najaribu kuangalia kama kocha anaweza kustruggle kwenye nchi ya Morocco ambao wana viwanja vizuri, club ina train kwenye uwanja ambao wana artificial turf, wana uwanja ambao ni natural turf, kwa wana viwanja vyote ambavyo wanavihitaji, wana kila kitu, wana uwezo wa kumhitaji mchezaji wakampata, bajeti yao ni kubwa, alafu kocha akastruggle, sio? Inanipa kidogo wasiwasi kwamba huyu coach anaweza kuja kufanikiwa Tanzania kwa mafanikio ambayo yanahitajika na kuyafikia malengo, tena kwenye uwanja wa Manungu ambapo mvua ikinyesha mnacheza kwenye majaruba, ama mkienda Mbeya kule mpira udundi. Si kama mnanipata? Na hayo ni maswali yangu ambayo najiuliza.